Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote milele, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu rehema kamili. Rehema kamili ni nini? Rehema kamili ni msamaha wa adhabu ya dhambi. Narudia tena. Rehema kamili ni msamaha wa adhabu ya dhambi baada ya kuungama. Maana yake ni kwamba tunapotenda dhambi tunaungama. Tunapoungama kwa padri unasamehewa, lakini unaposamehewa dhambi zako inabaki bado kuna doa umeliacha katika moyo. Hili doa ndio linakuja kuondolewa na rehema kamili au matendo mema. Kama waraka wa Mtume Petro sura ya 4 mstari wa 8 anasema kwamba tendeni matendo mema kwa ajili ya kujisafisha. Kwa hiyo tunapozungumzia dhambi, dhambi ina matokeo mawili. Unapotenda dhambi kuna adhabu, tunasema temporal punishment, lakini vile vile kuna permanent punishment. Permanent punishment ni watu wanapotea, kama go to hell, unakwenda jehanamu. Lakini kuna yale matokeo ya dhambi ya muda mfupi ambayo tumetenda dhambi, kunakuwa kuna adhabu zile ambazo lazima tuzifanyie kazi. Sasa leo tutazungumza mambo ambayo yanatakiwa tuyafanye katika rehema kamili. Tunapopata rehema kamili, kuna masharti katika rehema kamili. Katika rehema kamili kuna masharti ambayo tunatakiwa tuyafanye, lakini mimi huwa sipendi kusema masharti. Ukisema masharti maana yake unaweka sheria, na ukiweka sheria inaleta ukakasi kidogo. Labda tuseme mazoezi, mazoezi ambayo unaweza ukayafanya ili kuweza kupata rehema kamili. Kitu cha kwanza ni lazima uungame. Lazima uungame. Na unaungama kwa nani? Unaungama kwa padri. Lazima uende kwa padri ukaungame. Na hii tunaipata katika Injili ya waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza sura ya 8 mpaka ya 10. Anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu. Kwa hiyo ni lazima tuungame. Lakini lingine nilivyosema awali kwamba kama waraka wa Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, naye anasema kwamba tunapotenda matendo mema tunajisafisha, tunaondolewa dhambi. Kwa hiyo ni vizuri usichoke kutenda mema. Yale mema unayoyatenda yanakusaidia kukusafisha, yanakusaidia kukuweka safi mbele ya Mungu. Lakini mtu atajiuliza, kwa nini mimi nimetenda dhambi, Mungu amenisamehe tena ananiadhibu, kwamba kuna adhabu? That is good question, ni swali zuri. Lakini Paulo anatujibu swali hilo katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 6. Anasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie. Lakini kienda tena Waebrania 12 sura ya 7 anasema, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na baba yake? Katika Waebrania 12 mstari wa 9 anasema, pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastai. Basi si afadhali sana tukijia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anaturudi, anatusafisha, kwamba ile adhabu lazima uifanyie kazi. Kwa hiyo sharti la kwanza ni kuungama. Unaungama kwa padri, sio ukajiungamia mwenyewe, unaungama kwa padri, unaondolewa dhambi. Sharti la pili linakuja nini? Sharti la pili kwamba ukishaungama lazima uhudhurie misa takatifu. Lakini ukihudhuria misa takatifu lazima upokee Ekaristi. Uhudhurie misa takatifu na kupokea Ekaristi takatifu. Na tunaona Injili ya Yohana anatuambia kuhusu nini katika Ekaristi? Anatuambia katika Yohana sura ya 6 mstari wa 51 anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Ukisoma Yohana tena sura ya 6 mstari wa 54 anasema, aulai mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Mstari wa 56 anasema, ukaa ndani yangu nami ukaa ndani yake. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa lazima tupokee Ekaristi. Sharti la tatu, lazima usali kwa nia za Baba Mtakatifu. Hapa unaweza ukasali Baba Yetu moja, ukasali Salamu Maria moja, au Atukuzwe Baba moja, utakavyoamua. Sharti la nne, lazima kufanya matendo ambayo yanaleta rehema kamili. Kwa mfano hapa unaweza kuja kanisani kuabudu kwa nusu saa. Unakuja mbele ya Yesu Ekaristi kwa nusu saa unaabudu. Hapa sharti lake ni lazima uje kanisani, sio kanisa lolote, kanisa ambalo lina tabernakulo.
Kwa sababu kanisa lenye tabernakulo utakuta taa imewashwa pale, inaonyesha kwamba Yesu Ekaristi yuko pale. Sharti lingine ni kwamba, sharti la pili ni kwamba lazima usali rozari kamili. Rozari kamili tunachukua yale mafungu ya Fatima, ile rozari ya Fatima. Mafungu yote matano. Unaweza kuamua labda mafungu ya furaha, ukaamua mafungu ya utukufu, litakalo ambalo utaona kwako litakupendeza. Kitu kingine unaweza kusoma, unaingia kanisani unasoma neno la Mungu kwa nusu saa. Lakini sharti la tano katika haya mazoezi matano, la tano linasema kwamba lazima uwe na makusudi ya kuacha dhambi. Sasa mtu mwingine anasema kwamba je, mimi kweli nitaweza kuacha dhambi? Ni kweli sisi binadamu tumeumbwa kwenye udhaifu, hatuwezi kuacha dhambi. Lakini Yesu anasema kwamba bila mimi hamwezi kufanya lolote. Kwa hiyo lazima tumuombe Yesu wa Ekaristi atusaidie. Na Nabii Isaya anatuambia katika Isaya sura ya 55 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo unaona hayo ni masharti matano ambayo unapata rehema kamili. Tunakuja rehema pungufu ni nini? Rehema pungufu ni kwamba unapata rehema pungufu sio kwa ukamilifu. Labda nitoe mfano kidogo ambao hauwezi kuwa mzuri, lakini mfano ambao unaweza ukaakisi. Kwa mfano, mtu umefungwa jela miaka 10, alafu kapunguziwa miaka 5. Au mtu amekwenda toharani miaka 3 lakini akapunguziwa miaka 2. Kwa hiyo inaitwa rehema pungufu. Je, ni mambo gani ambayo yanatuletea rehema pungufu, matendo yaletayo rehema kamili? Kwanza tuangalie matendo yaletayo rehema kamili, alafu tutaangalia yale matendo ambayo yanaleta rehema pungufu. Kwa matendo ambayo yanaleta rehema kamili, kwa mfano ukasali rozari ya Fatima kama nilivyosema, unasali rozari nzima, unaweza ukasali njia ya msalaba. Njia ya msalaba ni vituo 14, lakini siku hizi kuna vitabu vingine vimeandika na ni vituo 15. Unaweza kumwabudu Yesu Ekaristi, unakwenda pale tabernakulo na kadhalika. Lakini unaweza kufanya hija. Unaweza kufanya hija. Kwa mfano hapa Zanzibar tulifanya hija, tulikwenda Cheju, ingawa kuna baadhi walikwenda kwa mguu, wengine walitumia usafiri, lakini lengo hasa lilikuwa kwamba kupata rehema kamili kwa sababu mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Na unapofanya bila kusahau, kwa kila tendo unalofanya unasali Baba Yetu moja, Salamu Maria moja, au Atukuzwe Baba kwa nia za Baba Mtakatifu. Tuende kwenye masharti pungufu. Kuna masharti pungufu. Masharti pungufu ni yale ambapo hujayatimiza. Kwa mfano tumesema katika masharti kamilifu ulikuwa usali rozari ya Fatima, baada ya kusali mafungu matano ukasali fungu moja. Au kwenye njia ya msalaba ulikuwa ufanye mifungu 14 ukafanya 7. Kwa hiyo unapata rehema pungufu. Na uwe na makusudio ya kuacha dhambi, kama Nabii Isaya anaposema sura 55 mstari wa 7 kwamba maana dhambi, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Yaani tuwe na nia ya kuacha dhambi. Sio rahisi kuacha dhambi, lakini ukiwa na nia, Mungu anabariki nia. Kitu cha kwanza katika maisha kinaanza na nia. Unapokuwa na nia njema, automatically utafanya jambo jema. Na hata ubaya unaanza na nia. Kwa hiyo ukiwa na nia njema, mwisho wa siku ukimwomba Mungu utaishia pazuri. Ukiwa na nia mbaya, mwisho wa siku utaishia pabaya. Kwa hiyo nia inabariki. Mungu anabariki nia. Nia inambadilisha mtu, nia inamgeuza mtu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika haya masharti ya rehema pungufu vile vile kuna matendo ambayo yanaweza kupata rehema, yakakuletea rehema pungufu. Matendo mengine ni marahisi sana. Kwa mfano, wanasema ukipiga ishara ya msalaba kwa unyenyekevu unapata rehema pungufu. Kwa sababu kwa mfano unasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ukafanya kwa unyenyekevu unapata rehema pungufu. Unaona ni tendo rahisi, lakini wakati mwingine tunalidharau. Kuanzia leo kama ulikuwa unasali njia ya msalaba labda ishara ya msalaba kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, amina, au unafanya dili, wengine wanafanya hivi ta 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 kidole tu. Unaona yuko hotelini anafanya ta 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 ta, ameshamaliza. Hiyo inakuwa kama kwanza kama unaogopa. Jambo la pili, uamini. Wewe ni Mkristo, unatakiwa uamini unachokiomba, kwa sababu unachokiomba kina nguvu kuliko ambacho unakiogopa. Kitu kingine ni kwamba yale matendo ambayo hujayatimiza unaweza kuyatimiza, lakini kuna vitu vidogo vidogo unaweza kufanya. Kwa mfano kuna sala za mishale ambazo zinaweza kukuletea rehema pungufu. Kwa mfano sala ya mishale ukasema Yesu nakupenda, Yesu nihurumie, Yesu nakuabudu, au Yesu nisamee. Hizi ni zinaitwa sala za mshale. Yaani unaposema jina la Mungu lina nguvu.
Unaweza kuamua kuwasaidia maskini. Kuwasaidia maskini sio lazima kumpa hela. Hata ukamsikiliza, bwana, labda kituo fulani kinasaidia watoto yatima, kituo fulani kinasaidia watu wenye madawa kulevya, kituo fulani kinasaidia kitu fulani. Wewe kwa kumwelekeza sehemu za kwenda tayari utakuwa umepata rehema pungufu. Lakini wakati mwingine tunafanya kazi, katika kazi tunafanya mazingira magumu, pengine bosi wako anakutesa, anafanya kitu fulani, unatakiwa kupokea kwa unyenyekevu. Ukipokea ile zile pressure kwa unyenyekevu bila kulalamika, nao unapata rehema pungufu. Kwa hiyo unaona kwamba hiyo nayo inakusaidia kupata rehema pungufu. Lakini tutajiuliza, rehema kamili tunaipata mara ngapi? Rehema kamili unaipata mara moja, lakini rehema pungufu unaweza kuipata zaidi ya mara 1000. Lakini swali lingine linakuja, je, ni nani anapata rehema kamili? Rehema kamili unapata watu hawa wawili. Unapata wewe unayesali na vile marehemu toharani. Ina maana kila rehema kamili moja inamtoa marehemu toharani mmoja. Kwa mfano mtu anaweza kusema bana, mimi labda nimwombee baba yangu nifanye nini? Ni kweli unaweza kumwombea baba yako, lakini sio lazima kwamba ukisema namwombea baba yangu au mjomba wangu eti ukishamaliza ndo atoke yeye. Mungu, hiyo inakuwa ni swala la Mungu. Unaweza kumwombea baba yako akatoka mtu mwingine. Na vile vile kuna rehema kamili unaweza ukaipata, kuna siku ambazo kanisa limepanga kwamba katika hizo siku nitawaambia hizo siku ambazo ukisali unapata rehema kamili zaidi ya mara moja. Hizo siku. Kwa mfano zamani ulikuwa unaambiwa kusali kanisa labda kanisa kuu, Kathedro, unapata rehema hii na hii na hii. Hiyo kanisa limefuta kwa sababu hiyo ni kitu ambacho hakina logic sana, kwa sababu mtu kwenda kwenye kanisa kubwa sio kwamba anaamini. Mtu anaweza kaenda kanisa kubwa asiamini, na mtu akaja kanisa kadogo akaamini. Au mwingine anasema hii sala akisali padri anapata rehema kamili 300, akisali muumini anapata hivi. Kwa hiyo kanisa likasema kwamba hatupimi neema kwa mtindo huo. Kwa hiyo wameiondoa hiyo. Kwa hiyo yote rehema kamili mnapata wote sawa, awe askofu awe papa, wote mnapata kwa usawa. Sio tofauti na zamani ambapo walikuwa wanasema huyu anapata zaidi ya huyu, huyu anapata rehema 300 au akisali kanisa fulani. Hiyo wameiondoa. Lakini kuna siku ambazo zimewekwa na kanisa ambazo siku hizi unapata zaidi ya mara moja. Kwa mfano tarehe 1 Januari, siku ya Mama Maria mama wa Mungu, unapata zaidi ya rehema kamili zaidi ya mara moja. Alafu kuna wakati wa Kwaresma. Wakati wa Kwaresma kila Ijumaa tunakuwa tunasali njia ya msalaba. Kwa hiyo inajitahidi inapofika Ijumaa hakikisha unasali njia ya msalaba. Unaposali njia ya msalaba unakuwa unapata rehema kamili, bila kusahau nia ya Baba Mtakatifu, bila kusahau kuungama na yale masharti ya awali ambayo nimewaambia. Alafu kuna hizi siku tatu tunasema Triduum. Hizi siku tatu kuna Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Jitahidi hizi siku tatu hudhuria ibada. Katika zile siku mama kanisa anatoa rehema kamili. Kuna sikukuu ya Pentekoste. Sikukuu ya Pentekoste nayo tunapata rehema kamili. Alafu kuna sikukuu ya Ekaristi unapata rehema kamili zaidi ya mara moja. Kuna sikukuu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu unapata rehema kamili zaidi ya mara moja. Kuna sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo unapata rehema kamili zaidi ya mara moja. Lakini kuna mwezi Novemba, huu ni mwezi wa marehemu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 pale mama kanisa anapotoa rehema kamili. Alafu kuna tarehe 31 Disemba unapata rehema kamili. Lakini kwenye sikukuu za somo wa parokia, kwa mfano hii parokia Mtakatifu Joseph, sikukuu yake ukasali kwa ibada na ukafuata yale masharti unapata rehema kamili. Kwa kila parokia ina mtakatifu wake. Kwa mfano Mpendae mtakatifu wake Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu. Kwa hiyo ile siku yake ikifika, watu wakisali kwa ibada na kufanya yale masharti matano wanapata rehema kamili. Lakini kuna ile tarehe 2 Agosti. Hii tarehe 2 aliiweka Baba Mtakatifu ambapo kule Mtakatifu Francisco alinunua kikanisa kidogo kuna kiitwa Portiuncula. Sasa hicho kanisa alichokinunua alipewa na Mtakatifu Benedikto. Sasa Benedikto alimwachia Mtakatifu Francis. Kwa hiyo Mtakatifu alipoanzisha shirika kicho kanisa kidogo akakijenga. Kwa hiyo akamwomba Baba Mtakatifu kwamba naomba hawa watu wangu wanapokuja wanashirika wakija katika kanisa wapate rehema kamili. Lakini kanisa wanashirika likapanuka. Baada ya kupanuka, wengine walikuwa Amerika, wengine wakawa wapi, na wakati ule teknolojia ilikuwa kama sasa hivi. Kwa hiyo akaomba ruhusa tena kwa Baba Mtakatifu kwamba tarehe 2 watu wangu wasije kwenye hichi kanisa cha Asisi, lakini kinakuwa kinaitwa hicho kanisa kiko cha Asizi, kiko Italia cha Asizi, kinaitwa Portiuncula. Kwa hiyo akasema watu wanao, mwingine atoke Italia, mwingine atoke Afrika, mtoke wapi, teknolojia imebadilika, naomba wapate rehema kamili popote watakapokuwa. Kwa hiyo ikifika tarehe 2, sasa hii imekuwa si kwa Wafransiskani, ni kwa yoyote, hata wewe ukiomba tarehe 2 ukafanya masharti yote unapata rehema kamili. Kwa hiyo unaona kwamba mama kanisa anataka tuwe watakatifu. Na kwa hiyo ni vizuri kufanya mazoezi haya, lakini vizuri zaidi tukawaombea marehemu toharani, zinawasaidia. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.